Became a good friend, and that is your Chancellor, Angela Merkel. I very much miss working with her, as I do with Dr. Schäuble, although I must confess that I do not miss the 5 or 6 summits that we had to attend each year.
All right, let's get back to the country where campaigns have seemingly begun as the Jubilee Party and the NASA Alliance there traversing the country in search of votes. The National Alliance, the National Super Alliance today is in West Pokot to try their chance at getting more votes in that particular area and to campaign for their members who are vying in that area currently. Raila Odinga's running mate in NASA, Kalonzo Musyoka, is speaking. Let's cross over there and listen in.
Hakuna hata barabara safi. Ndio tunasema mpaka wetu uko Nepal na nchi ya South Sudan, ni lazima tuweke barabara iliyo international standard. Ngoja mzee wangu, ngoja tu mzee wangu anakuona pale. Yule ni mtu ameandika kitabu ya Raila, nadhani alisoma na Raila klasi moja. Kwa hivyo lazima viundo msingi, basic infrastructure. Hebu wewe fikiria, atu anasema ataanza kupeleka mafuta Mombasa. Hebu fikiria malori ambayo itapelekwa huko. Badala ya sisi tumesema tumetoka upande wa Isiolo juzi. Isiolo tumepanga sisi kama wananasa kuwa mji mmoja ambao inaweza kuweka oil refinery ili
NASA running mate or Raila Odinga's running mate for the presidency, Kalonzo Musyoka, there speaking in West Pokot County. NASA has been pitching camp in that area. Yesterday they were in Baringo. We'll definitely be bringing you more details on the same. Now, a federal high court in Ethiopia has sentenced. All right, before we go to Ethiopia, let's just go back there to West Pokot and continue to listen to Kalonzo Musyoka.
Majangili. Hiyo ni kutoheshimu watu ambao walikuweka kwa mamlaka. Kwa hivyo wangapi wa Pokot wataungana na NASA kupeleka Jubilee nyumbani? Wangapi? Wanajua hiyo sauti ya Wapokot ni sauti ya Mungu. Hapa na naona Reverend hapa anakuwa kama yule Murgo. Huyo naona atachaguliwa vile vile. Nyinyi wa Pokot mnaamini Mungu sana. Na kwa hivyo ninawaheshimu, na mimi naamini pamoja na wenzetu tukishikana pamoja, Kenya tarehe 8 mwezi wa 8 kuamkia tarehe 9, hata mtasikia herufi ya Kenya ulimwenguni imebadilika. Utakuwa kama dada Loroupe ambaye ni peace ambassador. Tunaamini tuachieni nyinyi amani ili tupeleke.